Taarifa mpya kutokea kwenye kundi la Migos, na hii inamuhusu msanii ama rapper Quavo peke yake, kwa sababu Migos ni kama vile sasa hivi imeteteleka kinoma noma. Tangia kifo cha Takeoff, Migos bado ilikuwa I mean, kabla hata kifo cha Takeoff, Migos ilikuwa imeshayumba kwa sababu wasanii hao walionekana hawako tena pamoja kama group na kila mmoja alikuwa anafanya kazi peke yake. Hapa nazungumzia Quavo pamoja na Takeoff walikuwa wakishirikiana kwenye kazi zao, lakini Offset alijiweka mbali kabisa na kundi la Migos, na tetesi zilisema kwamba hili kundi litakuwa limeshavuruguka, lakini wenyewe wanadai kwamba hawajavuruguka. Kwa hiyo ni maelewano tu nadhani management yao, lakini pia wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la Migos. Lakini baada ya kifo cha Takeoff inaonekana kama Quavo pamoja na Offset hawaelewani kabisa. Kama unakumbuka pia kwenye tuzo za Grammy hawa watu walitaka kugombana, lakini pia kuna mbishano ama mvutano wa maneno kati ya Quavo pamoja na Offset kichini chini, ambayo inasemekana kwamba hawako sawa sasa hivi kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye management yao na wao kama wasanii. Sasa kama unakumbuka kuna siku mbili tatu nilikupa story kuhusiana na management ya Quality Control ambayo inawasimamia Migos na Quavo pamoja na Offset. Sasa Quality Control ilikuwa ina marumbano na Quavo kwa sababu Quavo anataka kujiondoa kwenye record label hiyo hapa, ama management hiyo hapo ya Quality Control ambayo ilikuwa inasimamia kazi zake za muziki. Sasa Quavo anadai kwamba aliwalipa pesa nyingi sana Quality Control kwa ajili ya kuterminate mkataba wao ili awe kuwa huru, yani aweze kuwa msanii ambaye anajitegemea. Lakini Quality Control ilionekana kama haitaki Quavo aweze kuondoka kwenye management hiyo na kuweza kufanya kazi zake mwenyewe bila kuwategemea wao. Sasa walitaka pia kuimiliki album mpya ambayo inatarajiwa kutoka ya kwake Quavo ambayo inaitwa Rocket Power. Asilimia kubwa walitaka pia Quality Control waweze kuimanage ama zile tunasema masters waweze kuwa nazo wao. Sasa Quavo anadai kwamba alishawapa pesa zao nyingi, ameshawalipa na hataki kabisa kusimamiwa na hiyo record label kwa sababu ina mpango wa kumuua kimuziki. Kwa sasa hivi inaonekana kama madhumuni ya record label hiyo hapo kwake sio mazuri. Sasa kupitia Twitter siku ya jana aliweza kudondosha tweet na kuandika "Rocket Power, all my emotion in this album, no interview", akiwa na maana kwamba album ya Rocket Power ambayo ni album ambayo itafuata kupitia kwenye career yake ya muziki ina emotion zote za kwake kuhusiana nadhani kifo cha ndugu yake ama mjomba wake Takeoff ambaye tunajua alikuwa ni mtu wa karibu sana. Hata group lilipovurugika, hawa wawili Quavo pamoja na marehemu Takeoff walionekana wakiwa pamoja bado wakifanya muziki, wametoa nyimbo nyingi pamoja na album ambayo nyimbo ambayo ilikuwa imetrend zaidi ni ile Hotel ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana. So Quavo anasema kwamba emotion zake zote ama hisia zake zote kuhusiana na watu wanadai kwamba ni huo msiba ama kifo cha Takeoff, basi mtakipata kwenye hii album ya Rocket Power ambayo inatarajiwa kutoka, na anasema kwamba hatakuwa na interview yoyote, umeona, hatofanya interview yoyote kuhusiana na hii interview, I mean, hii album ambayo inatarajiwa kutoka, lakini pia kuhusiana na I mean, ndugu yake ambaye amefariki ambaye ni Takeoff. Sasa unadhani Quavo, I mean, Offset ambaye ni ndugu yake pia ambao walikuwa wapo kwenye kundi la Migos atakuwa anajisikiaje? Kwa sababu inaonekana kama vile hata kwenye hii album sidhani kama kutakuwa na collaboration ya hawa watu wawili. Kama itakuwepo collaboration itakuwa ni very very wonderful ama itakuwa ni exclusive nyingine, lakini kwa sasa hivi inaonekana Quavo pamoja na Offset hawako tena sawa ama hawako vizuri, na kitendo cha kusema tu Quavo anataka kujitoa kwenye I mean, Quality Control ambayo imekuwa ni management ambayo iliwasimamia kwa muda mrefu, inaonekana kabisa sio watu ambao wanaelewana. So Rocket Power ni album ambayo itafuata kwa Quavo, na tutegemee kuona vitu vingi sana ambavyo Quavo ameviongelea kuhusiana na marehemu Takeoff kupitia hii album. Mimi nakupa tu exclusive kwamba jiandae kuipokea album ya Rocket Power kwake Quavo, lakini pia hatakuwa anafanya interview wala kuzungumzia chochote kuhusiana na hii album, na ameshasema kwamba I mean, emotion, zile feelings zake zote, yale majonzi yake yote utayapata kupitia hii album ambayo inatarajiwa kutoka soon. Mimi nitakupa date ama nitakupa taarifu pindi tu album hii itapoachiwa. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Nakushukuru kwa kusubscribe. Kama bado basi hakikisha umesubscribe ili tuweze kwenda sawa kwenye kila habari za burudani, matukio na conversations zote ambazo nakuletea kila kukicha kupitia Bongo Plus TV. Thank you and peace.